Imepita zaidi ya miezi 17 tangu kituo cha habari cha Marekani kiitwacho United States News kilipomwalika mgeni aitwaye Robin Silverman. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya makuzi na afya ya binadamu ambaye aliulizwa ni nini siri katika neno assertiveness, yani uthubutu. Aliwahi kujibu kwamba it is allowing the mind to talk, yani ni kuruhusu fikra zako na ubongo wako kuweza kuongea. Kuna mengi sana tazungumza hapa kuhusiana na uthubutu. Karibu tuzungumze na Fred Vunjabei, CEO wa Too Much Money, CEO wa Vunjabei Group of Companies. Kuna mengi ya kuzungumza hapa mzee wangu, na kukaribisha kuanzia sasa mpaka tamati. Naitwa Alwatan Abdulazeez na nadha behind the camera ni Asha Kabuga. Fred, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo mazuri, habari yako?
Babu kubwa.
Nimefuatilia mahojiano yako mengi sana. Katika vitu ambavyo nimegundua na nimevinoti ni neno risk. Kwa nini una risk katika biashara yako? Kwa nini una risk kwenye hii Simba, licha ya mambo kuchelewa, vitu kubadilika, lakini you still on it? Siri ni nini?
Unajua kwenye biashara yoyote lazima urisk. Kwa sababu ukitaka usirisk maanake hela ulionayo ukakaa nayo nyumbani unapunguza kidogo kidogo, haiwezi kuwa nyingi. Ili iwe kubwa lazima uichukue uende ukafanye kitu kingine, ukatafute watu wana problem gani, ukasolve hiyo problem, ukatengeneza hela nyingi. Sasa kwenye kusolve problem inaweza katokea tena problem ukapoteza pesa. Lakini kikawaida ni kwamba vile ambavyo unakubali kubeba risk ndivyo ambavyo utapata zaidi. The higher the risk, the higher the return. Kwa hiyo ukiona watu wanaofanya biashara zile ambazo ni haramu wanapata pesa nyingi sana kuliko yule ambaye anafanya biashara halali. Kwa nini? Kwa sababu wale wanabeba riski kubwa. Huyu anabeba riski ya kawaida. Kwa mfano anayeuza vocha anaweza kuwa anauza vocha shilingi 1000 anapata shilingi 30, lakini yule moto ukiwaka kwenye duka lake anaweza kabeba vocha zake kwenye pochi akaondoka nazo. Kwa hiyo kikaongoa tu, lakini vocha zimepona. Lakini imagine mtu ambaye anabeba madawa ya kulevya anaweka tumboni. Muda wote yule kikiumana, aidha amenyongwa, amefungwa, sijui amefanywa nini, anaweza hata kuchomwa moto. Lakini akifika kule anatusua, anapiga mzigo, anarudi. Kwa hiyo ndio maana unaona hatushauri watu wakafanya vitu vibaya, lakini nataka kuelezea maana halisi ya neno risk. Kwa hiyo ukija kwenye biashara hizi tunazofanya ni kwamba pale unapochukua riski kubwa, kwa mfano watu wote walikuwa wanashangaa kwa nini tumeamua kufanya biashara ya michezo ya klabu ya Simba, na tukasema tutatoa bilioni 2 kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kutoa hela hiyo, wala hakuna klabu iliyowahi kupata mkataba mkubwa hivyo Afrika Mashariki kwenye kit. Lakini sisi tayari tafiti zetu za kibiashara zilikubali na zikasema mnaweza kufanya, kwa sababu ukishafanya, unajua riski huwezi kuiondoa, ila unaweza kuipunguza, you can minimize it. Unaweza kuiminimize lakini huwezi kuiondoa kabisa. Sasa kwenye kuiminimize ndo unaangalia na feasibility ilivyo ya biashara, model yako unayotaka kuitumia, na unaangalia return itakuwaje. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba hii riski tuliochukua kwenye biashara ya Simba, usiangalie peke yake return kwa terms za fedha, angalia na vitu vingine. Kwenye biashara tunapata faida za aina mbili ambazo zinahusisha pesa na ambazo zingine nje ya pesa. Nilikuwa naongea na media house mojawapo siku mbili hizi, nikawaambia ile publicity ambayo Simba sisi imetupa ni 10 times labda ile tuliyokuwa nayo. Maanake tayari tungesema tuinunue ile kitu ambayo Simba wametufanyia pamoja na mashabiki, labda ingekuwa bilioni 6-7. Sasa tayari sisi tuna invest bilioni 2 Simba tumeshapata publicity ya bilioni 7. Tayari the higher the risk, the higher the return. Tumepata return kubwa sana. Yes.
Sawa, unaelekea mwaka wa pili huu unafanya kazi na Simba. Umewagundua ni watu wa aina gani kwa mashabiki wa Simba, lakini hata viongozi ambao unafanya nao kazi?
Sasa unajua mashabiki always huwa wanafanana kwa mimi. Mashabiki wa Simba kitu ambacho wanacho kikubwa sana ni mapenzi na klabu yao.
Basi.
Ndio maana unakuta kuna muda wanaweza hata wakasahau, wana furaha kiasi ambacho wanaweza kusahau hata saa nyingine kusimamia ukweli, lakini wanaipenda mno club. Ndio maana unakuta kuna klabu ambazo wanauza jezi, wanabembeleza watu, wanafanya matangazo. Sisi toka tumeanza kuuza jezi ya Simba hatujawahi kupost, hatujawahi kuweka hata billboard. Hatujawahi kwenda kwenye TV tukasema jamani tutangazie tangazo tunauza jezi za Simba. Hatujawahi. Tunachofanya ni kwenye peji zetu za kawaida tutaposti watu wamevaa kitu cha kawaida, kwa sababu jezi ya Simba inauzika yenyewe. Hii ni support tunaiona kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kutokana na tabia hii ya mashabiki ya Simba ya kusupport klabu yao, hii inatupa sisi moyo kuendelea kuinvest kwenye klabu. Lakini pia inatufanya sisi tunakuwa tuna amani na kwamba biashara hii ni biashara ambayo imenyooka. Mwaka jana kuna jezi zilikuja.
Tukauza kabla ya Simba Day, lakini baada ya Simba Day tukaleta zingine. Maana watu wanaamini biashara ni kabla ya Simba Day. Lakini baada ya Simba Day tumeuza jezi ya ligi, tumeuza ile FA ambayo tulikuja tukauza pia na jezi ambayo ilikuwa na Visit Tanzania ambayo ni ya CAF. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwenye ule upendo walionao na klabu umepitiliza mpaka umekuwa ndo mahaba sasa. Yes.
Wengine wanadhani Vunjabei ni sehemu ya kukaa. Sasa Vunjabei na Simba ni sehemu yao ya kukaa pamoja. Labda wana Simba wanaamini hii contract ita last miaka na miaka, ukiachana tu na miaka hii ambayo mmesaini, basi itaendelea kuwa miaka na miaka. Imani hii iwakae au waendelee, wataisahau baada ya muda fulani?
Sasa sisi mkataba wetu ni wa miaka 2. Lakini mkataba wetu una first right of refusal, kwamba tuna uwezo wa kuomba kuendelea kama tutakuwa tena tumekubaliana mezani. Lakini pia klabu ina nafasi ya kutangaza tenda. Kwa hiyo sasa klabu inatakiwa huwa inaangalia performance pamoja na vitu vingine. Kama klabu itapendezewa kuendelea na Vunjabei, basi mtatuona. Lakini miaka yetu sisi ni miwili. Sasa ndo tuko mwaka wa mwisho.
Kumekuwa na creativity, tunafahamu, tumeona kulikuwa na chama, tracksuit, kulikuwa na bidhaa tofauti tofauti. Kuna hiki ambacho kinahusiana na Simba na nyinyi. Kuna watu wanatamani labda, kwa sababu Ulaya zipo timu ambazo zinauza jezi kutokana na majina ya wachezaji, ni kurejesha Manchester United jezi ya Juan Mata, jezi ya Pogba, lakini hata Ronaldo ilikuwa ikiandikwa tu namba 8 ya Juan Mata au namba fulani ya Ronaldo namba 7, basi jezi ile inawekwa sokoni. Umefika wakati wa Tanzania kuwa kama Ulaya kwa sababu teknolojia inakwenda huko. Umewahi kufikiria hili, kuuza jezi ya mchezaji
Yeah, kama unakumbuka tuliuza sweta ya chama peke yake. Tayari ni ndio hilo jambo, ndo what you unachokiuliza ndo hicho. Lakini kwenye jezi pia sisi ni kwamba tabia mojawapo ile ya mashabiki wa Simba ni kwamba mimi nawaona zaidi kama wana support team kuliko mchezaji.
kuliko mchezaji?
Kwa sababu tulishawahi kuweka jezi na wachezaji waliokuwa maarufu sana mwaka jana tulifanya kutest. Lakini watu walikuwa wanachukua plane wanaenda kujiandikia anachotaka yeye.
Yeah.
Anaandika jina lake yeye binafsi. Kwa sababu mimi naona kama wana support zaidi club yao, lakini sio mchezaji. Unajua kuna madhara ya kumsupport mchezaji. Unapomsupport mchezaji, maana mchezaji huyo akiondoka inabidi uondoke uende naye alikoenda. Sasa sijui ikoje, lakini what I know ni kwamba kwenye biashara ya jezi sisi tuliona tumejua tabia ya wateja wetu ni kwamba wana support zaidi club. Lakini tunaweka mashine kila maduka this time. Atakayetaka kuandika jina la mchezaji ataandikiwa pale pale. Atakayetaka kuenda kuandika jina lake pia ataandika.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unazingatia nini kabla ya kutoa jezi mpya? Tumeona mabadiliko makubwa, ubora mkubwa na creativity imefanyika kwenye hizi ambazo zimetoka awamu ya pili. Of course, ili ugundue kwamba unakuwa, lazima ufanye kitu tofauti na hapo awali. Umezingatia nini ukaja na material haya?
Kuna vitu vingi. Sisi unajua tunapotengeneza jezi sisi kitu kikubwa hatujaingia kwenye kutengeneza ideas nje ya sports na fashion. Sisi kikubwa tuliangalia kwanza fashion line, tukasema line ya fashion size ikoje na tunapita kwenye mstari gani wa fashion. Lakini pili tukaangalia fashion trends. Nini kina trend? Ndio maana ukiangalia third kit imekaa ki fashion zaidi, ambapo unaweza ukavaa mtu na raba kali na jeans ukapiga casual. Lakini pia tukasema sasa unapotengeneza pia unaangalia unatakiwa kupredict what is next kwenye fashion. Kwa hiyo sisi tulivyo predict, kwa sababu tuko kwenye biashara ya fashion pia tunajua hii jezi yetu mtu anaweza kuvaa hata miaka 5 as long as ni ile tuliotengeneza sisi na ina quality nzuri, anaweza kuvaa kwa muda mrefu. Sasa tusha predict miaka 4 5 mbele ile nguo inaweza ikavaliwa vizuri. Lakini ukija sasa kwenye utengenezaji wenyewe kufanya production, unataka kuangalia colors. Biashara ya sports inakubana kwenye rangi kwa sababu kuna traditional colors, nyekundu na nyeupe, huna sehemu nyingine ya kwenda. Huwezi kuleta rangi ya blue kwenye home na away. Lakini kwenye third kit unajimwaga kwa sababu ile ni ya tatu, unaweza ukafanya ufanya. Kama umeangalia third kit ya mwaka jana ilikuwa grey, sasa hizi imekuwa ina blue blue, ina vitu vingi vingi.
Yeah. Imekuwa blue, yeah.
Yes, tumetengeneza rangi nyingi ambazo yule mtu ambaye sasa hayuko shy kwenye fashion. Kuna watu wako shy kwenye fashion, anaona aibu akivaa nguo au hajifeel nini. Kwa hiyo tukasema huyu sasa tunamweka kwenye third kit. Lakini pia kuna kitu tunaita una smart casual na sport casual. Ile jezi yetu nyekundu ile ni smart casual. Hata mtu mzima sana ambaye hataki makelele na kula ile nyekundu. Lakini sport casual ni ile iliyokaa kimichezo sasa. Ukiangalia jezi yetu ya pili ni sport casual. Yaani wewe unaweza ukavaa ile, unaweza ukaenda zako kukimbia, ukaenda marathon, ukaenda wapi, lakini baadaye ile wapi, lakini baadaye ukala na jeans ukaingia club.
Ile ya white, si ndio?
Sasa ile ya tatu tumegonga sana kwenye fashion, tumegonga sana trends.
Kama ile ukivaa sasa kama third kit, ile ni babu kubwa. Na kwa mfano wachezaji wengi wanaipenda ile ya tatu kwa sababu inafanana sana vijana. Yeah. Hata walikuwa wanabembeleza wavae ile juzi. Tukamwambia basi cha kufanya, kwa sababu walikuwa wanataka kuvaa na klabu ilipanga wavae kipindi cha kwanza home, kipindi cha pili away kutangaza jezi. Wakawa wanataka kuvaa na wenyewe ile ya tatu, kwa sababu basi mtavaa kama warm up. Lakini wana jezi yao ya warm up tofauti na ile.
Okay.
Wakasema tunataka. Kwa tukamwambia basi vaeni hiyo.
Okay.
Kwa hiyo wakapiga ile kama warm up, kwa hiyo jezi zote tatu tukawa tumezitangaza. Na kitu kingine tunaangalia ukiacha ni kwa kwenye colors, tunaangalia texture, material ilivyo, material size umeona ilivyo babu kubwa kabisa, haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Na kingine tunaangalia zile patterns ambazo tunachora sasa, unaziona zingine ziko kama contour, yani ukiangalia jezi unakuwa uimalizi na kufanya mtu anakuwa anapendeza. Lakini tunaangalia value. Unajua kuna vitu ukiweka kwenye jezi vinapunguza value ya jezi. Kwa Tanzania kuuza jezi 35,000 ni pesa nyingi kutokana na watu walivyozoea jezi nyingi za Kariakoo ambazo zimechakachuliwa.
Yeah.
Kwa baada ya kuiangalia value tukasema tukiweka hiki na hiki, mtu akivaa kwa 35,000 basi atajua hii hela niliyotoa ni sahihi. Na cha mwisho unaangalia details. Jezi yetu ina details nyingi. Yaani ukiangalia details tunazo sisi, zile details ni hela, unajua. Unajua watu kuna kitu hawaelewi. Unapotengeneza zile laser cut ventilation ambazo ni security features, zile ni pesa. Kuitengeneza ile peke yake ni $1. Kwa hiyo ile inaongeza value ya jezi. Ndio maana jezi inaenda kuuzwa 35. Kuitengeneza ile tu inaweza kuwa $1. Kutengeneza sijui unakuta kwenye kola tumeweka kama sasa umeona kuna side tumeweka kola, imekuja kukaa kwenye side huku, imekaa pia kwenye mikono, ile yote inaleta kupendezesha jezi.
Yeah.
So tumeangalia vitu vingi sana mpaka jezi imefika pale. Ni mapambano yalikuwa kama ya miezi 8 hivi.
Kuitengeneza, yani kuidesign tu jezi ya Simba ilikuwa miezi 8.
Yaani the moment tumezindua mwaka jana mwezi wa 9 nadhani tulipozindua hii jezi ya kwanza, pale pale tulianza akili ya kwanza kutengeneza jezi ya pili.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna watu wanaishi mbali sana Dar es Salaam. Unawafikiaje? Si mikoa yote ambayo Vunjabei yupo. Safari hii una mpango gani wa kuwafikia hawa?
Kwenye kupata jezi.
Yeah.
Yes, sisi maduka yetu yamezidi kutawanyika kwanza. Lakini mtu anaweza kwenda dukani kama yuko Mwanza, anaweza kwenda dukani. Lakini kuna watu kanda ya Ziwa wako Geita, sisi hatuna duka.
Yeah.
What we do is pia tuna biashara za tunauza wholesale. Kwa hiyo kuna watu wako mikoani, kuna maduka wananunua kwetu wholesale wanawauzia. Lakini bado kuna wale ambao walipokaa hakuna mtu anayejua kuja kununua kwetu jumla. Sasa tumeanzisha Simba Vunjabei Mobile Cars ambazo tunaita ni mobile shops tu, ambazo ni magari ambao ni special kwa ajili yatawafuata kule walipo na watauziwa bei ile ile ambao wanauziwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe kama gari imekufuata, let's say upo Handeni vijijini, gari imefika pale Handeni, utapata kwa bei ya 35,000 ambayo bei ndio wananunua watu wakiwa Dar es Salaam. As long as imeandikwa Vunjabei haiwezi kuuzwa bei kubwa. Kwa wale vishoka wanaonunua jezi huku bei za chini, wanaenda kuja kule wanauza shilingi 60,000, 50,000. Kwa hiyo ni wavumilivu, tuwaletee sisi na magari yetu, watapata jezi.
Okay.
Lakini kuna diasporas ambao pia hawako hapa. Ukiingia hapo, lakini pia ukija kwenye page yetu za Vunjabei Instagram na social media huko, utaona kuna taratibu mbalimbali za kufuata ili uweze kuletewa jezi nchi yoyote uliopo. Yeah.
Kuna mtu alikuwa ananiambia issue za security. Jezi za Vunjabei ziko very secured na ukifanya tu udukuzi wa namna yote umekamatwa. Vunjabei is very serious kwenye hili jambo. Kwa nini?
Ni kwamba issue ya counterfeit imekuwa kubwa sana. Na watu sijui wanakosa kuelewa au ni ule tu undui tu, mtu ameamua tu kuwa mbabe, kwa sababu unajua sisi tumeinvest kwenye club na tuna zile hela sio tunatoa sisi. Kiukweli zile hela wanatoa mashabiki. Shabiki unaponunua jezi kuna pesa inatoka anaenda kupewa mshahara okwa. Ukinunua jezi kuna hela inatoka anaenda kulipwa mchezaji mwingine Chama. Kwa ile hela ambayo wewe unaitoa kwenye jezi ndio inaenda kule. Sasa kuna mtu yuko katikati anataka yeye ile hela kwenda kulipwa Chama achukue yeye. Yupo Kariakoo. Na huwa wako Kariakoo, hawako nje hapo. Sasa wale watu ndo tunapambana nao. Kwa hiyo ni kupambana nao kwanza lazima tuitengeneze jezi yetu kwanza ikae kwa style ambayo hawawezi kuiforge. Jezi yetu ukitaka kuitengeneza kama ilivyo na security features zikawa vile vile. Wachina wana IQ kubwa kwenye haya mambo ya production, ni watu wabaya sana. Wanaweza kuiga. Lakini sisi tuna codes zetu za siri ambazo tunaziona kwenye jezi. Lakini kuna zile zinazoonekana. Sasa mimi nitasema zinazoonekana kwa sababu zisizoonekana bado tunazitumia kwa ajili ya mambo yetu ya Ya security. Kwa mfano, tuna zile vitobo ziko pembeni ambazo tunaita laser cut ventilation. Kama ventilation vitobo tumetengeneza pembeni ni side laser cut.
Yeah. Ziko kwenye mbavu, okay.
Yes. Vile vitobo havijakaa tu pale kwa sababu ya kukupa wewe hewa. Vile vitobo ukigeuza kwa ndani utaona kuna mistari mekundu. Ile mistari mekundu sisi tunajua tukiscan tunaona nini.
Okay. Kwenye jezi yoyote ile.
Kwa pale tunajua, na ile ni expensive. Ukitengeneza ile unatumia hela nyingi kuitengeneza, kwa hiyo itakuwa ni ngumu wewe kuja kuuza bei rahisi sokoni. Kwa hiyo lazima utaiskip. Tutaijua jezi yako. Lakini pili, tumetengeneza USSD. Kwa mtu ambaye hatumii smartphone, kuna namba fulani akichukua akituma message akaingiza na ile kodi iko pale kwa USSD, ile kodi ikienda ikirudi inamwambia kama hiyo ni original product.
Nilikuwa naletewa hapa nione jezi, tulikuwa tunaongelea hizi nini?
Oh.
Hizi ventilations.
Unaona sasa kama tazoom.
Yeah.
Unaona hizi vents. Hii sio pekee kwa ajili peke yake.
Ya kutoa hewa tu.
Sasa fake utakuta inakuwa ina hizi. Lakini ukigeuka huku unaona sasa, si utaona hamna rangi nyingine.
Sana. Yeah. Naona kama stickers.
Hebu nipe ile third kit. Naomba third kit.
Okay.
Ina nyingine white eh.
Hii na white ndio.
Huku kidogo inaonekana. Umeona hii plastic. Kwa sisi hii tunajua kwa nini iko hapa na tunajua ni material gani. Kwa sisi tukiscan tunajua umetengeneza original or fake.
Unajua, okay.
Hii ya kwanza. Lakini ya pili, ukija kwenye zile hamna cards zile wametoa. Kwenye zile cards zetu tuna code fulani ambayo ukiingiza ile USSD kuna namba ukituma inakuja kwambia hiyo ni original product Vunja Bei.
Okay.
Lakini pia tuna barcode, ukiscan inakwambia kabisa this is an origin product. Inakwambia pale pale. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tuna mifumo sita ya kujua jezi original au fake, ambapo tunawakamata.
So watu wanatakiwa wawe makini sasa hivi.
Tuna watu wawili wako mahakamani ambao hawajatoka.
Kwenye hizi mpya.
Hizi bado. Huwa tukitengeneza hivi ndio wanachukua wanaenda sasa kupiga kopi.
Hizi. Okay.
Kwa hiyo tuwataarifu tu kwamba saa hizi jeshi la polisi lipo na litawamaliza. Tayari mamlaka zote za bandarini huko, airport, TBS, TRA, nani wanajua. Jezi kishakuwa ni ya Simba inatakiwa iwe imported na Vunja Bei. Tutapigiwa simu, tutapewa taarifa.
Imekuwa tofauti jezi safari hii. Ni manufacturer pia ni tofauti ama yule yule wa mara ya kwanza?
Hii jezi kama unakumbuka nilikuwa na post niko Athens, Athens, Athens.
Yeah.
Pale nilikuwa na post ndio tulikuwa tumeshaenda kuanza mchakato wa kutengeneza hii jezi. Kwa hiyo material ilitengenezwa kule, ilichanganywa kule, kitambaa kilichaguliwa kule, designing to discuss nao wakakubali, hapa toa, hapa weka, hii ni nyekundu, weka hivi.
Okay.
Vitu vingi wamefanya. Hata ukiangalia jezi unaiona ilivyo.
Yeah.
Ukigeuza unaona na hii black strip hii inaonyesha kabisa jezi imekuwa nzito na hii inakinga jezi isije kafumuka kwa sababu imefanywa double sewing, yani imeshonwa mara mbili. Yes. Mwaka jana jezi za wachezaji ndio tulikuwa tunapiga double sewing, tulikuwa tunashona mara mbili kwa sababu wanavutana zisichanike. Lakini sasa tumepiga mpaka za mashabiki.
Okay, na ndio maana kuna swali nilikuwa nataka nikuulize.
Kwa hiyo
Mbona jezi,
tunawaruhusu mashabiki wavutane tu, hamna shida yoyote. Wanaweza
kuna mtu alikuwa ananiambia mbona jezi ukishika jezi ya Peter Banda na jezi nilionunua mimi kama zina utofauti, safari hizi zipo sawa.
zipo sawa jezi ya wachezaji na hii tumepiga quality zote za kibabe sana.
Wavutane tu.
Wavutane tu, wala haina shida. Kama unaona wakawa wanasema sijui inaweza ikabanduka sijui nini, atakayebandua hii jezi imebanduka aje aone.
Hii hata ukipiga pasi. Kuna watu waliwapiga pasi bwana.
Sasa unajua watu walikuwa na pia walikuwa, kwa sababu ukumbuke mtu wa Simba hawezi kufanya kitu cha kudamage product yake.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya makusudi kwa ajili ya ule utani wetu pia wa kwenye mpira. Lakini jezi yetu ni nzuri sana.
Nataka kuuliza pia sababu ambayo nimesikia ukiongea katika miongoni mwa vyombo vya habari hapa nyumbani ni kubadilishwa kwa mdhamini, na ndio maana ikachelewa kwa kiasi fulani kufika hapa nyumbani. Zile ambazo zimebadilishwa sasa, ambazo tofauti na MBet kwa maana ya SportPesa hapo awali, zile vipi, ndio tunaachana nazo au zinabadilishwa tena?
Ukimaanisha za msimu uliopita, msimu
No, zile ambazo hizi ambazo zipo kwenye new version, zile ambazo ulizichapa SportPesa sasa, zile vipi?
hapo, zile tuliamua kuziweka pembeni, tunazitafutia matumizi mengine, tutazipangia majukumu mengine. Lakini zipo kule kwa sababu unajua ubaya wa kuzileta huku mwingine ni kwamba tunatakiwa tuzilipie freight, tuzilipie kodi, tulipie kila kitu. Kwa hiyo zikifika mpaka hapa zitaongezeka cost, lakini zikiwa kule zinakuwa zina bei poa kidogo. Kwa hiyo ndio maana nasema tutazipangia matumizi mengine kule, alafu ndo zitakuwa zinakuja. Tutajua njia nyingine ya kufanya, kwa sababu pia sisi huwa tuna donate nguo, huwa tunafanya vitu mbalimbali, lakini So far bado tujazipangia kazi, lakini zipo kule. Ila what we said ni kwamba ile tuliamua iwe gharama yetu, sio gharama ya club.
Na ndo hapo kwenye interview yangu mara ya kwanza naanza kuuliza nikawa nasema why risk, why risk? Ukiachana na hizi theory of business, masuala ya kibiashara tu. Fred, una nini na wana Simba? Una kitu gani na Simba Sports Club kuacha hii gharama ambayo imepotea iwe ni gharama yako na sio kuwa consult hata baadhi ya viongozi wa Simba, bwana tuchangiane bwana, hili jambo tumeliharibu sote.
Unajua kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kwanza wanasema ukiendesha fuso muda mrefu unafanana nao. Yaani ukikaa na kitu muda mrefu unaongeza mapenzi. Mimi kwa kweli kusema kweli, na mimi binafsi ukiacha kampuni ya Vunjabei na watendaji waliopo ndani, mimi binafsi na mapenzi makubwa sana na Simba. Ndio maana huwa siamini, yani huwa niko so positive popote kinapotokea kitu. Alafu huwa naona vitu vinavyotokea. Kwa mfano issue ya Mbet nimeiona inavyoingia, nimeiona discussion, nimeiona inavyo grow, nimeona watu wanavyokubaliana mpaka inafika 26 billion. Naona, napigiwa simu, nasikia, nauliza, nafanyaje. Kwa hiyo unakuta kile kitu nimeishi nacho. Kwa hiyo mimi nilisema lazima na sisi tutasherehekea mkataba kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni kusherehekea mkataba ndio tukaamua zile zilizokuwa ziko kule tumeziacha, ni za kwetu. Yes.
Mimi natamani kuona hiki ambacho tunakifanya kila siku na mimi nakuja kukuhoji kiendelee baada ya miaka miwili kisha kiendelee tena. Una nia hiyo?
Kwenye kutengeneza jezi.
Kutengeneza jezi za Simba, kuwa partner wa Simba?
Kwa maana mkataba kuendelea mwaka wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Unajua kitu kilichopo ni kwamba sisi hizi ndio shughuli zetu. Kwa hiyo kusimamisha zoezi ni kwamba tumesimamisha moja kati ya kazi zetu. Hii sisi ndio kazi yetu, na kitu huzuni pekee itakuwepo ni kwamba kazi ya kutengeneza kiti ya klabu kubwa kama hii, ukiwa na experience unaifanya kirahisi zaidi. Sisi mwaka wa kwanza vitu vingi sana tulipata shida. Kwa mtu anayefuatilia sana wachezaji atagundua hata kiti zilikuwa zinabadilika. Kuna muda unashangaza walikuwa wanavaa warm up zimetoka, wameanza kuvaa zingine. Kuna muda unakuta wachezaji walikuwa wanasafiri na rangi fulani, mara wameanza kuvaa nyeusi. Kuna makosa yalikuwa yanafanyika, tulikuwa tunajua kumbe wachezaji hawapendi hivi, wachezaji wanapenda hivi. Kumbe wachezaji wanakuwa hivi hivi. Kuna muda mwingine rangi nani manufacturer anaweza tu akukosea rangi. Ikaja hapo kwamba mistake, toa, weka hii. Kwa hiyo kwa sasa hii kazi tumeifahamu sana kwenye huu mwaka wa pili. Ndio maana vitu vingi tunaenda tumenyoosha. Kwa hiyo sasa unakuwa umefahamu, umenyoosha, alafu ukaacha mkataba, akaingia mwingine naye inabidi aanze hivyo, labda kama alishawahi kuwepo. Yes, kwa hiyo wakitangaza tena sisi tutaomba. Yeah, lakini pia kwenye mkataba kama utataka ku extend tutaomba pia extension, lakini ukitangaza tena pia tutaomba, kwa sababu sisi hizo tunaijua hiyo hii kitu imekaeje.
Wataalamu wa hizi kazi.
Sisi ndio shughuli zetu sasa hizi. Tunaijua sana.
Sawa, tumalizie hapa, nipo tamati. Kuna watu wanajua Fred ni mtu wa burudani. Unapozungumzia Vunjabei, unapozungumzia Too Much Money, hawa watu wa burudani. Kuna wengine labda wanatamani yale matamasha, imeenda Simba Mwanza imeshinda, basi usiku tukaruka tukaenda sehemu moja au pale pale CCM Kirumba, Vunjabei akatuletea jambo lake, tukasema bwana, kwenye kiingilio cha mechi hii basi kutakuwa na kiingilio kitakatwa hapa kwa ajili ya burudani. Hii imekaaje? Tutegemee haya kuona kuna Vunjabei Simba au Simba Vunjabei Carnivals.
Tulishafanya hichi kitu. Kama unakumbuka mwaka jana tulifanya Simba Vunjabei Party nadhani Kidimbwi. Na tulitaka tufanye tena kipindi kile Mbeya, Mwanza tulivyoenda Simba na Yanga. Kuna mistakes zilikuwa zinatokea bahati mbaya, unakuta kuna vitu unakuta tuna fail. Lakini tutaendelea kwa sababu hata mkataba wetu sisi unaturuhusu kusimamia hizo events. Yeah.
Mimi nikushukuru. Una neno lolote kwa wana Msimbazi hawa wana Simba ambao juzi kati hapo walikuja sasa, jamani bwana zimechelewa hizi, lakini still wanavumilia na wanasubiri na zinakuja na wanavaa.
Yeah, issue kubwa ni kwamba wanatakiwa wajue wana Simba wanatakiwa kuwa wavumilivu. Kweli jezi zimechelewa, tunakubali, na problem ilikuwa ni nini tumeshasema sana. Naamini wengi wameelewa, tunapata mrejesho, lakini sisi tumewakadiria vizuri, kila mtu atapata jezi yake, wawe tu wapole, na jezi zimeanza kutoka kwa batch ambapo tayari usiku huu nadhani tushapokea jezi zingine, na kesho watu wataanza kupata jezi mpaka mikoani watapata, zitakuwepo. Lakini kuanzia Jumatatu kwenda mbele problem itakuwa imekata kabisa. Yes, yani kila mtu atakuwa anapata jezi yake taratibu. Kwa hiyo zinatoka kwa batch. Sasa ukiona umekosa kwa mpole utapata. Yani jezi zipo. Sisi tunafanya biashara, hatuwezi kukubali tuko tumekaa tufanye production, hapana. Yeah.
Mimi nikushukuru ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Umeambiwa kuwa mpole, kuwa mtulivu. Zina utofauti sana jezi za safari hii na hizo za awali. Hakikisha kwamba unavaa na unapendeza kweli kweli, lakini usivae tu jezi, hakikisha na huku chini umependeza pia. Lakini unapendezaje? Viatu unavipata kwa Vunja Bei, suruali za maana zinapatikana pia kwa Vunja Bei. Muonekano wote unaweza ukatimika ama unaweza ukakamilika kutokana na kile ambacho Vunja Bei anacho. Naitwa Alwatan Abdulazeez Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Sina lingine la ziada, sina dhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, Lipuli. Vunja Bei ametambaa kama pweza kila kona nchi hii wanakufuata, na sasa hivi ipo Vunja Bei Simba Mobile Shop. Nenda popote pale kaka, kwa kujiamini, linakupitia gari, linakuletea kile ambacho unastahili kwa wakati wote. Endelea kuenjoy, si tunazungumza michezo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.